Bana, usiku huu taarifa ambayo tuko nayo ni kuhusiana na jezi ama uzi mpya wa Young Africans ambao tuliambiwa wiki hii haiishi, lazima tutauona jinsi ambavyo ulivyo, lakini pia kupatikana kokote kule duniani. Na uzi huo tayari umeweza kutambulishwa na Young Africans ambao sasa hivi wako kule Malawi kuelekea mechi ya kirafiki ambayo wamealikwa na rais wa Malawi, lakini wakaamua kwamba wasiwe kinyonge na wameweza kutambulisha jezi yao ambayo itakuwa ikitumika 2023 2024, mechi ambayo itachezwa siku ya kesho tarehe 6. Basi itakuwa ni mechi ambayo mechi ya kwanza kutumika jezi hii mpya ambayo itakuwa ikipatikana madukani kote kuanzia kesho tu asubuhi mapema. Basi jezi hii itakuwa sokoni, lakini pia jezi kama unavyoiona uzi umenyooka kweli kweli, uzi wa maana. Unaambiwa kwamba Yanga hawana kazi mbovu, na kweli wanaendelea kuonyesha jinsi gani ambavyo wana designer mkali, lakini pia uzi wa maana umenyooka kweli kweli kama unavyoona hapo. Niambie kwa upande wako, je, unavyoona uzi huu mpya wa Young Africans ambao wameweza kuutambulisha rasmi kabisa, ambao utakuwa ukitumika msimu 2023 2024. Niambie kwa upande wako, uzi umeuonaje? Umekaaje? Je, ukichukua uzi huu na zile ambazo zimepita unatoa asilimia ngapi kwa ngapi kwamba msimu ule wa kwanza jezi ya JSM hadi leo hii jezi ambayo imetambulishwa leo kama unavyoiona hapo, na mchezaji wa kwanza kuivaa jezi hiyo anaonekana hapo Fiston Kalala Mayele, mkali huyu kutoka Kongo ameonekana hapo ameweza kuvalia hiyo jezi ambayo itakuwa ikitumika msimu 2023 24. Niambie kwa upande wako unaionaje? Angalia walembo walivyopendeza kweli kweli, lakini ikiwa na mkato tofauti, chini kuna rangi fulani za kijani, lakini pia hii nyeusi pia ukiangalia unaona kabisa kwamba imepoa kinoma. Lakini hizi ni jezi ambazo zote zimekuwa official jezi za Young Africans ambao watakuwa wakitumia msimu ujao. Niachie comment yako niambie, je, unaionaje jezi ya mabingwa ao mara 29, na msimu huu wameweza kuondoka na mataji matatu ambayo walivimba nayo kweli kweli, ambayo walipita nayo pale Msimbazi. Niambie jezi hii ya Yanga unaipa nafasi gani ama asilimia ngapi, huku tukisubiri jezi ya wekundu wa Msimbazi Simba ukiwa na designer mpya, sio yule tena Vunja Bei, na sasa ni Sunderland the only one. Nasubiri kuona nao wanasemaje, jezi yao ikoje. Lakini wananchi ndio wamekuwa wa kwanza ama timu ya kwanza kutambulisha jezi yao ambayo ndio hivyo unaiona hapo, warembo wakiwa wametupia, Fiston Kalala Mayele akionekana akienjoy kweli kweli na uzi mpya huu ambao utakuwa ukipatikana rasmi kwenye maduka yote ambayo yataweza kutangaza. Niachie comment yako, unauonaje uzi wa Yanga? Uzi mpya huu unaupa asilimia ngapi? Niachie comment kwenye comment section ili tuende kuwa sawa kabisa. So cha kufanya ni kuendelea tu kuwa karibu na sisi kupata habari mbalimbali, michezo, burudani na kadhalika.